Karibu Shafii TV Online ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu. Tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.
Ebana, inakuwaje wafuatiliaji wa Shafii TV? Bila shaka mko poa na mnaendelea kuenjoy kila habari mpya ambayo tunaidropisha on time. Ebana, sakata la Harmorapa wakati anamgombea mtoto ambaye inasemekana amezaa na Amber Lulu limekuwa kubwa na by the way pia limefikia pabaya, kwani vitu ambavyo vinaendelea this time around bana ni vitu ambavyo design fulani kama vinastaajabisha. Bana, nafikiri ulikuwa umekutana na story ya kutekwa kwa Harmorapa. So tunafahamu kwamba mtangazaji wa Wasafi ambaye anafahamika kwa jina la Due alimpigia simu Harmorapa aende Sinza Mori kwa ajili ya kufanya naye interview, lakini wakati huo mtangazaji huyo wa Wasafi ambaye anafahamika kwa jina la Due alikuwa na watu ambao walikuwa wanamtafuta sana Harmorapa, yani namzungumzia mtu ambaye kwa sasa inasemekana ndiye ambaye amekabidhiwa mtoto wa Amber Lulu. So moja kati ya vitu ambavyo vili happen ni kwamba Harmorapa design kama alitekwa, na kutokana na maelezo yake anasema alipigwa na wale watu ambao walikuwa wamemteka, lakini Oluiniolu alisema Due ndiye ambaye amesababisha, kwani alimuita kwenye interview akiwa na watu ambao wanamtafuta ili wamdhalilishe. E bana, baada ya sakata hilo pia tuliona alikuwa Soudy Brown, alikuwa Due, alikuwa pia mtu mzima ambaye yuko close na Amber Lulu this time around. Sasa moja kati ya vitu ambavyo vilifanya watu wengi washangae ni kwamba vurugu ambazo zilitokea kwenye interview na hatimaye meneja wa Harmorapa au mkurugenzi wa Akida ameingilia kati ili swala, ambaye anafahamika kwa jina la Akida OG, na amesema hatolikalia kimya, kwani Harmorapa kwa nini wamdhalilishe, na Due mtangazaji wa Wasafi kwa nini alimuita Harmorapa aliyakuwa maeneo ambayo alikuwa amemuita afanye naye interview hayakuwa na amani. So tukaona sio mbaya, bora tushare na wewe ili kama una chochote ambacho ungependa kukizungumzia unaweza uka drop comment yako hapo chini na tutapita nayo moja kwa moja. E bana, lakini hatimaye Harmorapa aliamrishwa akatae kuwa mtoto sio wake, na aliamrishwa pia aombe msamaha, kwani tuliona kwamba anaambiwa aombe msamaha na aseme mtoto sio wake na hajawahi kabisa kuwa na mahusiano ya kimapenzi na Amber Lulu. E bana, lakini kupitia hiyo interview ambayo waliifanya na Emba Bosheni ambaye ni mtu ambaye amekabidhiwa mtoto wa Amber Lulu, of course ni kama baba wa mtoto wa Amber Lulu, amesema hajapigwa na hajafanywa kitu chochote, lakini kitu ambacho walikuwa wanakitaka wao aombe msamaha kwa wananchi kwamba yule mtoto sio wake, alikuwa amewaongopea tu. E bana, lakini usisahau pia kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii kama vile Instagram, Facebook pamoja na Twitter ambako tunatumia jina moja tu la Shafii Da Honest. Lakini wote ambao ndo mara yenu ya kwanza mnatembelea katika chaneli yetu, hakikisha una subscribe na kubonyeza pia alama ya kengele ili usipitwe na kila kitu ambacho kitakuwa kinaendelea kuhusu sakata la Harmorapa. E bana, mimi na sign out muda huu till next time. So bye bye hivyo yani.